Watu kutoka kwenye mataifa mengine wanapambana sana kuishi kwenye taifa la Kenya. Wanakuja in droves kwenye taifa la Kenya. Ya, ndio Wasilwa anajaribu kudadavua kwa kina from tourist to neighbors, why foreigners are flocking to live in Kenya. Wasilwa, bomba ni lako, ndo hilo sasa.
It is with great pleasure, as president of this extraordinary country, to make a historic announcement of the decision of the government of Kenya. Beginning January 2024, Kenya will be a visa-free country.
Katika miaka ya hivi karibuni, Kenya imekuwa kivutio sio tu cha watalii wanaofika kwa muda mfupi, bali pia cha wageni wanaoamua kuhamia kabisa na kupafanya kuwa makazi yao ya kudumu. Kutoka kwa raia wa Marekani, Ulaya, Asia hadi mataifa ya Afrika, wengi wanavutiwa na nchi hii ya Afrika Mashariki kiasi cha kuanzisha familia au kustaarabika kabisa humo nchini. Swali ibuka ni je, kwa nini Kenya imekuwa asali inayotaka kurambwa na wageni? Kenya imebarikiwa na mandhari ya kuvutia isiyo na mfano, kutoka milima ya kihistoria kama Kilimanjaro, Mlima Kenya, Bonde la Ufa, hifadhi za wanyamapori kama Masai Mara, Tsavo na Amboseli, hadi fukwe safi za Diani, Watamu na Lamu. Uzuri huu wa asili ni ndoto ya wengi. Wageni haswa Marekani hushangazwa na uwezo wa kuishi karibu na wanyamapori, kutazama jua likizama baharini, huku wakifurahia kahawa au chai ya asili ya Kenya. Kenya ina hali ya hewa ya kuvutia sana. Wakati mataifa mengi ya kaskazini yanapopambana na baridi kali ya msimu wa baridi au joto la kupindukia, Kenya huwa na hali ya joto la wastani kwa mwaka mzima. Nairobi kwa mfano, inaelezwa na wageni wengi kama mji wa majira ya kuchipua yasiyoisha. Kwa muda sasa, Kenya imejikita kama kitovu cha kiuchumi ukanda wa Afrika Mashariki. Mfumo wa benki ulioendelezwa, matumizi ya teknolojia kama M-Pesa, miundombinu inayoboreshwa pamoja na idadi kubwa ya watu vijana wenye maarifa imeifanya Kenya kuwa kivutio cha uwekezaji wa kimataifa. Wageni wengi wanaanzisha biashara ndogo ndogo, mashamba ya kikaboni au miradi ya kijamii inayowasaidia kujenga mizizi nchini. Katika maeneo kama Nairobi, Mombasa na Naivasha, wageni hupata huduma za kiwango cha kimataifa, hospitali bora, shule za kimataifa, maduka ya kisasa na hoteli zenye hadhi ya nyota tano. Hili huwapa uhakika wa maisha ya hadhi wanaoizoea nyumbani, huku wakifurahia utulivu na uzuri wa Afrika. Ukarimu wa Wakenya ni jambo linalotamkwa kila mara na wageni. Katika jamii nyingi nchini, wageni huonwa kama baraka na kupewa makaribisho ya dhati. Aidha, tamaduni za Wakenya kutoka ngoma, chakula, lugha za asili hadi mavazi huwavutia wageni walio na kiu ya kujifunza. Wengine hujifunza Kiswahili, wengine hujiunga na vikundi vya kijamii, hata kuoa na kuolewa na Wakenya. Kwa raia wa Marekani na Ulaya, Kenya huwapa nafasi ya kuishi maisha ya kifahari kwa gharama ya chini ikilinganishwa na nchi zao. Mtu anaweza kuajiri mfanyikazi wa ndani, kuishi kwenye nyumba nzuri yenye bustani na kufurahia huduma za afya na burudani bila kuumia mfukoni. Kwa wageni wengi wanaotoka mataifa yaliyojaa shinikizo za kijamii au kisiasa, Kenya huwapa nafasi ya kuanza upya, kuishi maisha ya utulivu na kujieleza kwa uhuru. Wengine hujikita katika kazi za kujitolea, uandishi, sanaa au tafiti za kijamii bila uoga au masharti magumu. Ingawa Kenya inakumbwa na changamoto zake kama taifa, ikiwa ni pamoja na siasa zenye mvutano, ukosefu wa ajira kwa vijana au matatizo ya miundombinu katika baadhi ya maeneo, ukweli unabaki kuwa ni nchi yenye fursa lukuki na mvuto wa kipekee. Wageni wanaoamua kuita nyumbani hawafanyi hivyo kwa bahati mbaya, wanavutiwa na hali ya maisha, watu wake na matumaini ya maisha bora yenye maana zaidi. Labda kuna jambo sisi wa Afrika na hasa wa Kenya tunahitaji kuliona kwa jicho jipya, kuwa Kenya ni nchi yenye thamani kubwa, si kwa sababu ya rasilimali tu, bali kwa sababu ya moyo wa watu wake.
Kila wakati mimi hupenda sana na kupongeza sana Wasilwa kwa sababu makala unapoyaandaa Sasa hivi najua wengi wanafahamu sana siasa, siasa na si siasa si kila kitu. Wakati ambapo umeandaa makala hayo, nimekuwa nikitafakari tu mengi tu kwa sababu ya nchi ya Kenya vile ilivyo, na sisi kama sisi wanahabari, ya najua kusema Kiswahili sanifu kusema kwamba kama hapa inamaanisha si ni mfano wa sisi wanahabari tuna jukumu kubwa sana la kunadi taifa lolote lile ambalo linafanya vizuri. Mfano hivi leo kwenye makala ya Vox Nation anazungumzia taifa la Kenya na ameelezea kwa kinaga ubaga Wasilwa, kaka yangu Wasilwa ameelezea kwa kinaga ubaga yale yote ambayo yanatendeka kwenye taifa la Kenya yenye uzuri. Amechukua mkondo wa uzuri. Na mbona watu wengi wanataka kuishi katika taifa la Kenya? Vijana wa Kenya ni wabunifu, ya ukipata kwamba vijana wa Kenya ni wabunifu, ya vijana wa Kenya wakiwa tu wameamua kufanya jambo watalifanya kwa moyo, ni wabunifu, wanajituma. Ya vijana wa Kenya ametolea mifano za ufukwe wa Diani, Watamu na Lamu, ya zile ufukwe ukiziangalia zinapendeza sana. Yani ametolea mandhari ya hali ya anga ya Kenya na mfano ametolea mfano wa Nairobi. Amezungumza katika ufasaha kuhusu vilima vile vya Kilimanjaro upande huu, vilima vile vya Mount Kenya ama Mlima Kenya, vilima vile vya Mount Elgon. Amezungumza kwa kina bonde la Ufa, ameeleza kwa kina sana. Ukiangalia mandhari, ukarimu wa Wakenya sio ambao unaweza usahau kwamba, alafu unafanya wale wageni wanaingiana na Wakenya kwa njia rahisi sana na wanajifunza tamaduni tofauti, mavazi tofauti na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Amezungumza mambo mengi tu, na hii yote ni kwa sababu ya kuweza kunadi taifa la Kenya, na kwa sababu idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa inafika kwenye pembe zote duniani, na kwamba tembea katika taifa la Kenya ukajionee mandhari ya Kenya na ukatafute ile fursa ambazo unaweza kuzipata za uwekezaji, kwa sababu taifa la Kenya lina uwekezaji ambao unaweza kuangalia fursa. Wengine wanatoka Marekani wanakuja kwenye taifa la Kenya kuelekea maeneo ya Naivasha kule wanafanya kilimo. Ya tulizungumza kwenye makala mengine kwamba wanafanya kilimo. Mtu ametoka Marekani ameamua kwamba mimi naenda Afrika kufanya kilimo katika eneo la Naivasha na maeneo mengine ambayo unaweza angalia kitu ambacho unaweza kukifanya, na unakuja katika taifa la Kenya unawasili, una lease lile shamba ama unaweza nunua ukitaka, na unafanya kilimo, alafu vile bidhaa unaenda kuuza Ulaya. Watu wanafanya vile wakati ambapo wengi wanakimbia Ulaya kutafuta fursa. Kuna wale ambao wako Ulaya wanakimbia kutafuta fursa, na taifa la Kenya ni moja ambalo Wasilwa leo hii amezungumzia kwa kina sana. Singependa kwenda zaidi hapo, lakini ni makala mazuri sana kaka Wasilwa asubuhi ya namna hiyo, wakati ambapo najua baada mwisho wa makala haya ndio mwanzo wa makala mengine. Sasa unaanza kufikiria za kesho nitafanya namna gani. Nakutakia kila laheri. Good morning.